Wangependa waimbe ndio wewe unenee watu wako. Karibu.
Basi asante sana ndugu yangu Malulu. Mgeni wetu wa heshima ndugu William Samoei Ruto na viongozi wote wale wako hapa, officials wetu wa Malava yearly meeting of Friends Church, watu wote wale wako hapa, hamjambo. Mkaribishie Mwami William Ruto kweli? Ndenyango kolela bakaribishie Mwami William Ruto. Asante. Esie etakharule buwanga. Na Mheshimiwa Malulu palaka nambu nali ndo mucheni niende manaye. Nasi ndo mucheni na niye manaye. Shimwenyanga murio. Endutsokho likhuwa lyokhuuka. Engorwa mbembe neroranga nomba endutsi nyina tsimo tsyanje. Deputy President we shalo sha Kenya asikamano eMalava. Endutsi netsimoni nomba mbene neroranga. Amepiga hapa magoti. Mimi kama rafiki yake mkubwa, hii ni historia kubwa kwa sababu amepiga magoti kule Afra, amepiga magoti akiwa Kasarani, na sasa magoti ya tatu kupiga kwa uwanja huu mahali penye tunaomba ni hapa Malava. Maana bandu ba Malava mwaka mwibirira. Pamoja na yale maombi mmeweka hapa kwa naibu wa rais. Mimi mnajua nilikuwa chief whip wa Kenya upande wa serikali, na huyu alikuwa mkubwa yangu na pia mkubwa wetu mwingine yuko. Nataka mkiombea naibu wa rais pia muombee ule mkubwa wetu rais. Na mimi kama Mkristo, hata kama alinifuta kazi, mimi nimemsamehe. Mimi nimemsamehe kama Mkristo, ama namna gani? Lakini ile nataka tu niombe, kwa sababu maombi ya Friends huwa inaenda mbali sana kwa Mwenyezi Mungu. Nataka pia muombee, kwa sababu tumeona sasa kelele hata mahali yuko sasa watu wanaanza kupigia yeye kelele, na ni kwa sababu sasa mahali ameelekea kule chini, watu kupiga kelele na rais ama namna gani? Lakini ni mkubwa wetu, kwa hivyo tunataka tumuombee ili apate ile heshima anastahili kuwa nayo kwa hii miaka yenye Wakenya walimpatia. Tafadhali muombee. Watu wa Friends mtamuombea? Mimi nataka tu nipeane shukrani zangu na niseme kwamba vile Mheshimiwa Aisha amesema, kama wana Jubilee, BBI haikuwa ajenda yetu, na sisi hatungekuwa na shida na BBI, lakini yale maneno yanafanyika around BBI inatushutua, kwa sababu haraka iko wapi hapa? Haraka iko wapi? Mbona lazima hii iwe? Wale ndugu zetu MCAs wale wamepiga kura, wanapiga kura kama wamesimamiwa na wakubwa wengine. Hawapigi kura kwa vyao, wanapiga kura kama wamesimamiwa. Na mimi nimeona hata wale tunakaa nao kwa National Assembly wametoka kwa National Assembly, sasa wanaenda kwa County Assemblies kusupervise kura. Hii kura iko na shida gani? Hii kura iko na shida gani? Hii kura iko na shida gani? Watu wa Malava, hii kura iko na shida gani? Iko na shida gani hii kura? Kwa sababu hii sio kura ya kwanza sisi kupiga. Tumepiga kura mingi ama namna gani? Lakini hii kura iko na shida gani? Kwa sababu wale watu wanasema kwamba wanataka Prime Minister irudi, Deputy Prime Minister irudi. Mwaka wa 2010, wakati ule tulikuwa tunabadilisha katiba yetu ya Kenya, hawa ndio walikuwa viongozi wakati huo. Mmoja alikuwa Prime Minister, mwingine alikuwa Deputy Prime Minister, mwingine akawa Deputy Prime Minister. Mbona wakati huo Mbona wakati huo hawakusema tupitishe zile nafasi zile walikuwa wamekalia ili tuwe tumepata prime minister wakati ule, wakati hiyo kwa constitution ya Kenya 2010? Mbona? Why now? Mbona wamekumbuka baadaye kwamba lazima hii sasa hii nafasi ya prime minister tuweke? Si jameni, kuna shida? Abantu be Malava shughuli ndio shida. Mimi sitazungumza maneno mengi. Pamoja na maombi yenu, nataka mtuombee haswa candidate wetu wa Matungu. Tafadhali mkiomba muweke yeye kwa maombi. Ndugu Alex Lanya yuko hapa na yuko hapa na wenzake, ili mjue kwamba sisi tunaendelea mbele na nguvu. Kuna wenzake wale walikuwa wamewania kiti ya wanataka kuwa wajumbe wa Matungu, lakini wote wamewacha, wakasema wataunga mkono ule candidate wa Mheshimiwa William Ruto. Tafadhali msimame tu kidogo ili muonekane. Asante sana, asante sana. Si yeye tayari kushapita. Kwa hivyo ni maombi yenu itaweza kuongezea ili tuweze kuendelea mbele. Kwa hivyo mimi sina jambo lingine. Mheshimiwa Malulu Injendi rafiki yangu sana, na tunatembea na yeye, na sisi ndio tunatoa mwelekeo ya Waluhya. Msingojee Mluhya mwingine atatoka mahali pengine. Abandu be Malava khuli alala. Abandu be Malava khuli alala. Naibu wa Rais, mlango wako wa kuingia Western uko hapa Malava. Mlango wako wa kuingia Western Region uko hapa Malava. Wewe tengeneza mlango iwe mzuri ili mtu akipita asigonga gonge ama namna gani? Na hao watu wanakupenda sana, ama watu ya Malava. Abantu ba Malava chimwa chama. Abantu ba Malava mwamuchama na bashi mwamuchama. Haya, nataka kuona kwa mikono wale wanapenda naibu wa rais. Asante sana. Kwa hivyo nataka nikaribishe, tulikuwa na hymn kidogo ili naibu wetu wa rais na pia akiwa mgeni wetu wa heshima siku ya leo akuje atuhutubie.